يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, nachukua fursa hii baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyingi ziada na rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, ama maudhui ya hotuba yetu ya leo, unwanu hayaqul, unwani yake anasema al-akhlaqu hadiyatun, tabia njema ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anazaliwa kutoka katika tumbo la mama yake hali ya kuwa ni mtu mwenye tabia njema, kinyume na itikadi ambayo jamii imezoea, mwenye lwake na tabia yake iachi, lakini tabia hubadilika katika maisha ya walimwengu. Ikhwata al-iman, ilamu anna makarima al-akhlaq huwa dinu al-islam. Jambo la muhimu kutambua ndugu zangu Waislamu, ya kwamba tabia njema ndiyo dini ya Uislamu. Tabia njema ndiyo Uislamu, na Uislamu ndiyo tabia. Uislamu ndiyo tabia na tabia ndiyo Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, makarima al-akhlaq sifatun min ahli al-janna fi dunya wal akhirah. Tabia njema, ukamwona mtu ni mwema na kwa tabia zake nzuri, basi ndugu zangu Waislamu, tambua ndiyo ishara ya sifa za watu wa peponi wakiwa duniani wanatembea mpaka huko akhera, watu wake watakuwa ni watu wema. Aktharu ma yadkhulu an-nas al-jannata taqwa Allahi wa husnul khulqi. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ambayo tumesimamia kwayo, wengi, mambo mengi ambayo yatawafanya watu wengi wataingia peponi kwa sababu ya sifa mbili. Sifa hizi mbili ndugu zangu Waislamu ndio zitawafanya wengi miongoni mwetu kuingia peponi. Tukamalizia husnul taqwa Allah wa husnul khulqi, yani tabia, yani taqwa Allah, kumcha na kumwogopa Allah na tabia njema. Mambo haya mawili tukasema, moja, tabia ya wema waliotangulia ilikuwa ndugu zangu Waislamu ni kwamba walikuwa yahrusuna ala athari fi dunya, ala tarki athari fi dunya, walikuwa wanakupia waondoke duniani ilhali wameacha athari iliyokuwa njema, athari iliyokuwa nzuri katika maisha ya dunia baada ya kuondoka. Na jambo la pili, wakajipamba kwa kumcha na kumwogopa Allah katika siku zote za maisha yao. Ilikuwa ni sifa ya maswahaba. Wapi wametoa? Wamerithi ndugu zangu Waislamu kwa mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama jinsi Mwenyezi Mungu sifa zote hizo mbili kazitaja ndani ya Qur'ani, na ya tatu kaitaja ndani ya Qur'ani, wakarithi kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallama, ana akhshakum lillah wa atqakum, hakika mimi Muhammad namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na namcha Allah kuliko nyie. Yani mtu wa kwanza anayemwogopa Allah katika maisha ya dunia, mtu ambaye ndugu zangu Waislamu anamcha Allah katika maisha ya dunia, basi ni Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Muhammad huyo mtume ndiye nambari moja kabisa, ndiye ambaye anayechukua nafasi ya kwanza kuliko Muislamu yoyote yule katika ardhi hii ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake ni mama zenu. Msisubutu kuleta fikra ya kuwatamani na kuwaoa. Maana yake Mtume akiwa atakuwa katika sekta ya uongozi, basi ndo aula. Mtume ikiwa atakuwa katika sehemu yoyote ile, basi atangulizwe kuliko yoyote, kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka mbele. Kisha Mtume akasema, alam takunu dhullalatun fahadakumullahu bi, nyie maswahaba zangu, je, sikukuteni mmepotea, hamkuwa mmeikosa njia? Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuongozeni kupitia mimi Muhammad nilipokuja duniani, Allah akanichagua na nikaweza kufikishieni ujumbe, na ujumbe ukafika, mkaweza ndugu zangu Waislamu kuongoka. Ujumbe ambao umetoka katika nyoyo safi ukakita na kwenda straight katika nyoyo, ndugu zangu Waislamu, zilizokuwa safi kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka anawatangazia walimwengu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tena anaanza kwa kiapo, wallahi, lamu alqasam ni lamu ya kiapo, kad harfu tahqiqi, anahakikisha tayari zamani tu, kabla sijaweza kumuumba, kabla sijaweza kumtumiliza, nimemuandaa kwamba atakuja kuwa ni role model wa dunia. Kila mtu mwenye kutaka kuiga asimtazame msanii, mwenye kutaka kuiga asimtazame yoyote, aige kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akasema Mtume, akasema Mwenyezi Mungu, hakika imeshakuwa kwenu kwa Muhammad ni uswatun hasana, maana yake ni kiigizo chema, muige Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kaifa kana yanamu, adabu za kulala, alikuwa akipanda kitandani, alikuwa anafanyaje, alikuwa akiishi na watu, anahamiliana na watu vipi, maisha yake yote ni dini. Ndugu zangu Waislamu, tumesema ya kwamba Uislamu huwa al-akhlaq wal akhlaq huwa al-Islam. Uislamu ndiyo tabia na tabia ndiyo Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatushauri, ukitaka kumjua mtu tabia yake, ishi naye na safiri naye. Huyu mtu ukiishi naye utamjua. Asa akajua kwamba kuna watu ambao tutaishi nao. Akasema khairukum, mbora wenu nyie wanadamu, khairukum li ahli, ni yule mbora kwa mke na watoto wake. Wakawa wanamsifu baba yetu, masha Allah, ni mtu mwema. Lakini utawakuta wengi miongoni mwetu ni wakakamavu, wenye tabia mbovu, wenye maneno mazito mbele ya familia zao. Ndugu yangu Muislamu, ilikuwa tabia ya Mtume mbele za wake zake ni mpole, na wao ndio walikuwa wakionekana wenye sauti ya juu. Ndugu zangu Waislamu, akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ndio mbora wenu kwa ahli zangu, kwa watu wangu wa nyumbani. Wasaidie kazi pale nyumbani, kuwa mpole katika familia yako, usiwe na tabia ya ukakamavu, usiwe na tabia ya ujbu, ya kujiona, utaweza kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya tabia anamsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa inna, akaleta tena tauqidi, na hakika wewe wau latfu inna harfu tauqidi. Kwa hivyo akarudi tena, hakika wewe kafu al-khitab inamwelekea Muhammad mwenye kusemezwa kuambiwa ya kwamba hakika wewe la ala khuluqin adhim, hakika Muhammad uko juu ya tabia njema. Sio una tabia njema, maana yake umeikalia tabia njema, maana yake wewe uko top kabisa katika tabia. Kila mwenye kutaka kuipata tabia njema akutazame wewe Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, mtu wa kwanza mwenye tabia njema ni Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Maswahaba walitaka kuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, Baada ya kumuuliza Aisha, kaifa kana khuluquhu, vipi ilikuwa tabia yake. Leo ndugu zangu Waislamu, tumebinduka kwa uongo, kwa maneno machafu, kwa maneno mabaya, yote haya tumejisahau. Ndugu zangu Waislamu, hadha Anas yaqul, huyu ni Anas ibn Malik anasema, kana nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam min ahsani nasi khuluqan, alikuwa ni katika watu, yani mwenye tabia nzuri kwa watu. Wa arhabahum sadra, na alikuwa na kifua kiliokuwa kikunjufu. Alikuwa na tabia ya kufanya hikdi kwa watu, alikuwa na tabia ya kumwekea mtu au kumfanyia khiana. Alikuwa open, moyo wake ni wa raha. Alikuwa ni mtu ambaye hana jealousy na yoyote. Alikuwa ni mtu ambaye yani roho yake ni safi kwa wengine. Wa ufarahum hanana, na alikuwa ni mwenye huruma zaidi juu ya wenzi wake na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wallahi, namuapa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad khadamtuhu 10 sinina, nimeishi naye miaka 10, namtumikia, naishi kwake, nalala kwake miaka 10, 10 years natumika chini ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fama qala li shay'in sanatuhu lima sanatahu, hata siku moja hakuniagiza nifanye jambo kisha nikafanya wrong, akaja akasema kwa nini umefanya hivi. Hakuwahi. Nikifanya vibaya, yanakuja anagerebisha na anatabasamu tu, basi anaondoka zake. Wala li shay'in taraktuhu lima taraktuhu lima taraktahu, yani kitu ambacho nimekiacha basi Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwahi kusema kwa nini umekiacha, lima taraktahu, kwa nini umekiacha hichi kitu? Basi yeye anakuja tu anakifanya. Basi hata alitume sehemu nimekawia sikwenda, akija kunitafuta akiniona, ange mbona ukuleta, anachukua kile, anachukua kama ni pesa, anaenda analeta mwenyewe. Ona tabia ya huyu mtu, hakuwahi kunifokea katika maisha yangu hata siku moja, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Allah akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika Muhammadi wewe uko katika tabia iliyokuwa njema. Rahimallahu Anas, Mwenyezi Mungu amrehemu Anas. Laqad taraka lana darsa allati lan nansaa, ametuachia durus ambayo hatutolisahau, hatutokufa tunalisahau kwa tabia na kopi aliyotupa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akasadikisha katika pointi hii ya kwamba wa innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nilitumilizwa mimi kuletwa duniani ili kuwakamilishia waja wa Allah tabia iliyokuwa njema. Allah amemtuma ili alete tabia njema. Kuna watu walislimu kisa tabia ya Mtume, behavior ya Mtume, ndio kiongozi mwenyewe pekee duniani. Ndugu zangu Waislamu, alikuwa ana majivuno. Watu wanatoka Roman Empire wanakuja kufanya agano, makubaliano na Muhammad ya namna wataishi katika ardhi zao. Ndugu zangu Waislamu, wanakuja wanamkutana Muhammad, maisha yake hawaamini, yuko miongoni mwa watu wa kawaida. Masahaba wamechangamana, wameikaa, wanafurahi, wanacheka. Leo mtu tu akipata ugavana, hapana ugavana, akiwa tu mtu wa nyumba 10 hivi anasimamia la ilaha illa Allah, hatopatikana tena, anakuwa bize, hamtoongea tena, mlikuwa naye cheo tu kidogo, mtu anabadilika. Mtu tu akishikishwa akipata pesa, la ilaha illa Allah, wale wote ambao walikuwa rafiki zake wote anawaondoka. Nini? Tabia ambayo sio nzuri, kwa kujiona arraau staghna, baada ya kuona kwamba ameshakuwa na utajiri Allah subhanahu wa ta'ala akampa. Kwa hivyo mission ya Mtume amekuja kuikamilisha tabia njema. Suila Aisha, aliulizwa Aisha an khuluquhu, Kutokamana na tabia yake Mtume. Faqalat kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qur'ani. Takulu kama huwa fil Qur'an, alikuwa anasema kama jinsi Qur'ani inavyosema. Wa kana yaqulu, na Mtume mwenyewe akawa anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenipa tabia njema, amenifunda Mola wangu, kwa hivyo akanipa tabia iliyokuwa njema. Bimaana tabia kutoka kwa Allah. Allah anamzawadia mja wake. Alikuwa huyu ni mkakamavu, huyu alikuwa ambiliki, huyu alikuwa asikiki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humsukuma katika vikao vya kheri, akasikia maneno ya Allah yakamuingia ndani ya nafsi, akaamua azamtu azma na aqida, naamua kwamba leo sirudi kuvuta sigara, leo sirudi kunywa pombe, leo wanawake naachana nao. Mtu anaelekea naoa. Imetoka hidaya hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anampa tabia iliyokuwa njema. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallama kafundwa na Mola wake, kaweza kufunzwa na Mola wake na kuelekezwa mpaka katika tabia hiyo ambayo aliyofikia, ndugu zangu Waislamu, mpaka Aisha ameishi na Mtume anamsifu. Leo ukiwaleta wake wa wasifu waume ni majanga, ndugu zangu Waislamu. Wake wana mengi ambao wameyabebelea kwa tabia za waume zao. Ndugu zangu Waislamu, badilikeni, muwe na tabia njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bilma'rufi, heshini na wake zenu kwa wema, heshini na wake zenu kwa huruma, heshini na wake zenu kwa upole na kwa tabia iliyokuwa njema. Anatamka akisema kwa kinywa kipana, wa afdalu minka lam tara aini qattu, na kwa namna ulivyo ubora wako Muhammadi, sijawahi kuona, yani macho yangu yashuhudie mwanaume kama wewe. Maana duniani sijawahi kuona mwanamume kama wewe. Wa mithluki lam talidi nisaa, na mfano wako wanawake duniani hawajawahi kuzaa mtoto mwenye tabia nzuri kama wewe. Khuliqta mubara'an min kulli aibin, umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuwa aibu yoyote. Fakaannama khuliqta lima tasha, kana kwamba umeumbwa yani utakavyo. Ulimwambia Mwenyezi Mungu niumbe hivi, nipe tabia hii, la, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyoamua na ndivyo alivyomuumba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, akasema wa anta minad dunya nasibi, na wewe ndio wangu hapa duniani. Kwa kweli sioni au kutamani kuwa na mwanamume mwingine. Kuweni na tabia njema ili wake zenu waweze kutamani kuishi na nyie na kuwa na nyie na kuwaona nyie ndio nyie, kinyume na wengine. Ndugu zangu Waislamu, wa in amut, hata kama nitakufa mimi, anasema falaitaka min jiwali jinani nasibi, yani namuomba Allah, ole wangu ole wako, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie niwe na wewe peponi. Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposikia maneno kutoka kwa Aisha yaliyokuwa mazuri. Leo mke anakusifia mashallah, umependeza, unacheka cheka tu unatoka. Ona huyu mtu mwenye tabia mbaya, au unashindwa hata kumwambia asante. Mtu amekusifia unasema asante, sema masha Allah, manake umpe maneno ambayo yanampa pia nguvu. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallama, Mtume akasema anta zaujati fi dunya wal akhirah, na mimi nakuahidi wewe utakuwa mke wangu duniani mpaka akhera. Maswahaba, ndugu zangu ni Waislamu, siku moja wameikaa kuketi, wakasema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallama khuluquhu alquran, tabia yake ni Qur'ani, hawezi kusema uongo. Qur'ani nasema alaikum bisidqi, tuwe wa kweli. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, atasema siku ya Kiyama, hii ndio siku ambayo watu waliokuwa wa kweli wakauacha uongo wakatumia ukweli dunia yao. La ilaha illa Allah innahu rahman. Ndugu zangu Waislamu, wakasema tunataka tupate mwelezo wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa qalilul kalam, hapendi kusema sema, alikuwa quiet muda mrefu, kathira samt, Mwingi wa kunyamaa, hapendi kuongea ongea kama kuhitajiki. Ndugu zangu Waislamu, wakawa wametega, wakachukua mbuzi maswahaba, mbuzi watu watatu maswahaba, mmoja akamtiga Mtume kwenye kona, mwingine wengine wawili wakaenda kwenye kona. Hao wawili wenye kwenye kona wakachukua mbuzi wakailaza chini, mmoja akaishika miguu yake na mikono, mwingine akainua shingo lake kutia kisu. Mtume akapita pale, salamu alaikum ya Rasulullah, wanamtolea Mtume salamu. Mtume akawatazama, wa alaikum salam wa rahmatullah. Tena hapa tunajifunza kwamba man dakhala ma la ya'nihi laqiya ma la yurdihi, yule ambaye ataingia, Uislamu unatukataza mambo yasiyokuhusu yaache, pita uachane nao. Sio umeona watu na kitu, watu wako naongea, wawili wako naongea mambo yao ya siri, na wewe unaenda unaganda pale kaa, unakaa unasikia wanakuwa wanabadilisha maongezi. Jamani, wanapokuwa watu wanaongea mambo yao, umepita, shughulika na mambo yako, uendelee. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yanihi. Yani anasema Mtume katika Uislamu uliokuwa bora, na hii ni tabia njema, ni kuyaacha yasiyomuhusu. Usipende kusikiza sana, kutoa huku ukaja kujikuta umefanya nini, umefanya makosa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume alipowaona wale hawajamwambia washiriki, Mtume aliendelea kule ambapo anakwenda. Alipofika kwenye kona akakutana na mwingine, yule mwingine ndugu zangu Waislamu akafika mbele. Alipofika mbele akamuuliza, ya Rasulullah, salamu alaikum. Akaitika akamwambia, ukunionea fulani na fulani huko, au kunionea fulani na fulani huko. Alikuwa na tabia kalilul kalam, maneno machache, kathira samti, mwenye kunyamaa muda mrefu, tofauti na sisi wengi wa maneno na muda mrefu tunaongea. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hii ilikuwa ni tabia yake ya maneno machache sana, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, nimewaona wanataka kuchinja mbuzi, nimewaona wanataka kuchinja mbuzi, bimaana fulani ameshika kisu na mwingine ameshika mbuzi. Akaeleza ile ile hali aliyoiona. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, hali hii utegwe wewe, hali hii wakutolea mfano wewe, sikiza maneno utakuja kusema. Bwana, vipi umemuona fulani? Nimeona wako wanachinja mbuzi, wako pale wanachinja mbuzi, hawako wanachinja mbuzi, wameilaza mbuzi. Eleza ile hali ambayo iliyopo. Hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hata walikuwa moja katika masiku waliletewa hadia, yani ya tende, akapewa hadia, zawadi ya tende. Wakati alikuwa na maswahaba fulani, wakakaa wanakula tende. Wale maswahaba wakawa wameshakunana, yataghamazuna, wanakonyezana, wanakula tende, ile mbegu ya tende wanatia pale mbele ya kwa Mtume pale ambapo ameikaa. Ye Mtume ajui, ye anakula tu na yeye anatia pale. Kwa hivyo walipomaliza wakaanza kucheka, wakasema, ama kweli kuna watu ambao ni mafolio, watu ambao wanakula mpaka kupindukia. Ona sisi wote tujitazame hapa, ni nani aliyekula tende zaidi ya wengine? Ona hizi mbegu zote za mbele ya Mtume, wanamtania, sio kwamba ni ukweli, wanafanya utani na yeye akaelewa kwamba ni utani. Kisha naye akasema, alhamdulillah, mimi nimekula nikaziacha tende, lakini kuna wale ambao wamekula na mbegu, maana yake huko hakuna mbegu. Wakajua kumbe sisi ndio tumekosea. Unaona namna alivyojua kuishi na watu na alivyojua kuenda nao sambamba. Huyo ndo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mwenye tabia ya upole na mwenye tabia ya chini. Amezawadiwa chakula Mtume sallallahu alaihi wasallama na mmoja katika majirani. Siku hiyo ya sikukuu, Mtume aliwaleta maswahaba kuweza kupata riziki ya mchana. Leo ni siku ya furaha, tuchangie na wengine. Amefikisha chakula pale, yani yule mama analeta chakula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume anakipokea kile chakula, anasimama wasogezee maswahaba pale ambapo Wameketi, anatokea Aisha, ameona kile kitendo, ameona ile action, mwanamke baki atoke nje alete chakula kwangu kwa mume wangu, mimi nimeshindwa kupika au sijui kupika. Ndivyo walivyo wake zetu, wivu ukawapata, wivu ukampata. Akaja akachukua kile chakula mbele ya maswahaba, akachukua akamwaga chini, vikawasambaratikia na maswahaba. La ilaha illa Allah. Nini Mtume, madha faala nabii, Mtume amefanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama akakaa na maswahaba, anakusanya na kuambia kwamba ghira imemzidia wivu, mama yenu mumuelewe. Wanakusanya kile chakula. Baada ya maswahaba kuondoka na kutumia chakula cha kwa Mtume, ndio sasa anamwambia kwamba wewe Aisha umevunja mpaka sahani la watu, mimi msamaha wako ni wewe tu kurudisha sahani la watu, hapo tutakuwa tumemalizana mimi na wewe. Na Mtume anatabasamu na kawaida tu inakuwa imeondoka. Lakini ingelikuwa ni leo mtu amekufanyia hivyo mbele ya marafiki zako, mke wako, nadhani hiyo siku ni talaka. Hiyo siku angeenda kwao, hiyo siku ungeliakti ambayo hakuna faida yoyote mbele ya wale. Lakini kwa sababu huyu alikuwa mwenye tabia nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka kuswalia maiti, imewekwa hapo maiti, anawatangazia kila mwenye kumdai maiti basi ajitokeze, na kama maiti kuna wale ambao wanawadai ajitokeze. Lakini pia Umar mwambie huyu na yeye awe na uslubu mzuri wa kudai, mimi ninakosa nikalipie, nimechelewa nitalipa. Ikateremka aya wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, surati Ali Imran. Ikiwa yule unayemdai amepata uzito, yani mipango yake imeharibika, fanadhiratun ila maisara, mpe muda apate wepesi ili aweze kukulipa. Ndugu zangu Waislamu, yote yanamsapoti Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wakaja watu wanarithi tabia ile, walikuwa hata mtu yuko na jazba kwa sababu ya tabia iliyokuwa njema. Leo mfuate Mswahili anakuheshimu, Mswahili mnaheshimiana wakati wa magomvi na mwenzi wake, huwa anafanyaje? Maana yake nawe urafiki unaondoka. Hiyo wakati hakuna ushehe, hiyo wakati hawataki aya wala hadithi. Lakini ndugu zangu Waislamu, siku moja alisimama Umar kutaka kumkata mtu kichwa kwa maneno aliyomtukana na kumwambia, wakamsomea aya, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, chukua msamaha, khudhil afwa wa'mur bil urfi, na yaweza kuamrisha mema na wapuuze wajinga. Umar akakaa chini, kaannahu ballalahu alma, yani utazani alimwagiwa maji kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wema waliopita, Imamu Abu Hanifa ni imamu ambaye alikuwa ni mkubwa, imamu ni big scholar katika mji wa Iraq. La ilaha illa Allah. Hakuna mtu wakati ambayo yu hai alionekana ni mwenye knowledge kubwa kama yeye. La ilaha illa Allah. Ameikaa khalaiki albashar, watu wengi sana, anadarasisha, anatoa darsa. Mama yake anakuja, anapekua watu vitikizee, anashikilia fimbo, anamwambia ya Nu'man kum, simama we Nu'mani, simama na kuomba, simama kwenye darsa. Waqtul dajaja, nenda uziendee kuku uzipe vyakula. Huyu ni mwanachuoni, anaambiwa na mzazi wake. Leo ukishaona tu kwamba mimi ni maulana, hawezi kuambiwa tena kitu, hutaki tena kuambiwa wewe ni shekhe, hutaki kuambiwa mama ni mama, hakuna mtoto anakuwa mbele za mama. Ndugu zangu Waislamu, akafunga vitabu, akamata tena mama akamshurutisha nibebe mgongoni, anambeba mgongoni. La ilaha illa Allah. Wanatoka nje, anamwambia umemaliza kuzipa kuku chakula, nipeleke kwa fulani, shekhe fulani, nikaulize swali. Imamu Abu Hanifa anajiuliza, huku ambapo ananipeleka ni kwa mwanafunzi wangu mimi, lakini ni amri ya mama. Tabia njema walivyozivaa hawa, namna walivyokuwa. Anawauliza, anamwambia kwamba nipeleke nikaulize swali. La ilaha illa Allah. Anampeleka kwa mwanafunzi, mwanafunzi anamuona imamu shekhe wake Maulana kafika, anatetemeka mpaka mtu anataka kuanguka. Walikuwa na heshima na mawalimu zao. Anamkaribisha Kitu gani ambacho kimekuleteni? Ungekuwa umenitumia ujumbe nikakufuata. Ambia hapana, mama kaambia nimlete, anakuja kuulizwa swali, kuuliza swali. Anauliza swali na wewe huko anakuchukulia nyamaza, akuuliza. Lakini tabia ilikuwa ni njema. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, tayari amekuja Muhammadi mtume kutokamana na nyie. Azizun alayhi ma anittum, yanamuhuzunisha yale ambayo yanakupateni katika mambo mazito. Harisun alaykum, ni mwenye kukupubieni katika kheri. Bilmuminina raufur rahim, juu ya waumini Waislamu wenzi wake ni mwenye huruma, jua ni mpole mwenye huruma, anawahurumia ndugu zangu Waislamu. Hii ni tabia ya tatu ambayo maswahaba wamejipamba kwayo, tabia njema ambayo imekosekana katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tabia iliyokuwa njema ili tuweze kuishi kwa wema ndani ya maisha ya dunia mpaka kesho akhera. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Maziwa, anasema Mwenyezi Mungu tubarikie katika kinywaji hichi na utuzidishie tupate maziwa mengine. Ni katika vinywaji ambavyo Mtume sallallahu alaihi alikuwa anapenda. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu tuishie leo katika kiwango hichi. Insha Allah, Allah akipenda, tutakuja insha Allah kuendeleza sehemu zingine ambazo zilikuwa ni katika tabia njema za maswahaba ambao walizitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambao walikuwa wakipupia kuacha athari duniani. Mtume alipupia akiona watu wanakosea, Allah anachukia, alitaka watu wote wawe wema. Sasa hii yote umma wa Kiislamu ni mtaji wa Mtume. Kila ambaye anayeswali anapata thawabu, yani zinamwendea fadhila zaidi Mtume sallama. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio amepitia, Mwenyezi Mungu ametupitisha kwake kuongoka, maana yake hii ni athari aliacha duniani. Kwa hivyo jambo la pili, takwa, ambao Mwenyezi Mungu akamsifia katika ucha Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya Qur'ani na kumweka mbele, na yeye pia akataja kama jinsi tulivyosikia ndugu zangu Waislamu. Na ya tatu ilikuwa ni tabia njema ndugu zangu Waislamu. Yote haya maswahaba wamerithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulillah wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika latiful khabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithalan li amri llah wa hubban bi rasulillah allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين مبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم ادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين ولا فاتنين ولا مفتونين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.
Iqra TV chombo chetu twajivunia daima, viongozi na wadau, watu wasiojikweza,